Jina lako?
Kwa majina naitwa Al-Ustadhi Alhaji Zawadi Mwenyeheri Kazembe.
Kumekuwepo na ugeni wa mkuu wa mkoa katika msikiti huu. Nini ujio wake zaidi?
Kubwa zaidi, ujio wa mkuu wa mkoa umetokana na Waislamu, waumini, mashehe, viongozi wa wilaya ya Njombe pamoja na kamati ya ujenzi wa msikiti huu, msikiti wa Mwembetogwa Makambako, kuwiwa na shughuli na harakati za mkuu wa mkoa huyu Anthony Mtaka, ambaye historia yake tumeifuatilia toka alikotoka, tukabaini utendaji wake wa kazi ni mzuri mno. Tukaona sisi kutokana na mawazo ya wazee wetu na mashehe wetu, wakasema hapana, tunaomba mtuitie mkuu wa mkoa huyu tufanye naye mazungumzo, pia tumfanyie dua.
Tumeona pale mkuu wa mkoa akiahidi bati 500. Nini shukrani yake yenu zaidi kwake?
Sisi shukrani yake yetu zaidi kwa mkuu wa mkoa huyu, kwa niaba ya mufti wetu wa Tanzania, sisi huyu ni kumfanyia dua, ni tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi huyu mkuu wa mkoa kwanza ampe maisha marefu, pili ampe weledi na amjalie afya njema katika utendaji wake wa shughuli zake, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ambariki sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mtizamo mkubwa alionao wa kuchunguza watu wenye uwezo wa kufanya kazi na kisha kuwateua.
Nini neno lako la mwisho? Hasa kuna jambo amezungumza la uwekezaji kwamba hata nyinyi pia kama Makambako mmeliona vipi hilo la uwekezaji?
Neno la mwisho ambalo ni almuhimu kabisa, ametoa elimu kubwa sana juu ya manufaa ya kupanda, ya kufanya kilimo cha parachichi. Kwa bahati nzuri sisi tunazo ekari 40 ambazo tulipewa na mzee mmoja Makambako anaitwa Ali Ubandamo. Huyu mzee ni muumini wa Kiislamu, alijitolea eka 40. Sasa kwa elimu aliyoitoa leo mkuu wa mkoa huyu, huu ni wakati wetu, tutafanya vikao vyetu ili tutafakari sasa na sisi tuingie kazini kwenye zile ekari 40 tukasimike miti ya miparachichi.
Nakushukuru sana.